Kitabu cha Mwanzo 37 mstari wa 11. Kwa sababu ya kibali cha Mungu juu ya maisha ya Yusufu, ndugu zake wakamwonea wivu sana. Biblia inatuambia kuwa walimhusudu, lakini baba yake akayahifadhi maneno hayo moyoni. Kisa cha Yusufu kinatufundisha jambo kubwa. Kibali cha Mungu juu ya maisha yako kinaweza kuwachochea wengine wivu. Hali hii iliwapata mashujaa wengi wa imani na ni kweli hata leo. Watu walikuwa sawa nawe hadi ulipopandishwa cheo, hadi biashara yako ilipoanza kustawi, au hadi ulipoanza kung'aa na kufanya tofauti. Nuru yako ilipoanza kuonekana, wengine hawakuweza kuvumilia. Baraka za Mungu zinapoongezeka juu yako, zinaweza kuamsha wivu, lawama na maneno ya kukukatisha tamaa. Hili haliji kukuvunja moyo, bali kukuandaa. Lazima ukubali kwamba si kila mtu atafurahia mafanikio yako. Huhitaji kila mtu akushangilie. Huhitaji kibali cha kila mfanyakazi mwenzako au ndugu zako. Ukitegemea sana idhini ya watu, utapoteza muda wako ukijitetea na kutafuta kukubalika. Kibali cha Mungu kinakutosha. Endelea kumheshimu na yeye atashughulikia wanaokupinga. Tuombe. Baba, asante kwa kuweka baraka na kibali juu ya maisha yangu. Asante kwamba unanifanya ning'ae, si kwa ajili ya majivuno, bali kwa utukufu wako. Nisaidie nisivunjike moyo ninapokutana na wivu au upinzani. Nipe moyo wa unyenyekevu, ujasiri wa kusimama imara na neema ya kuendelea mbele bila kutafuta kibali cha wanadamu. Naamini kibali chako kinanitosha. Katika jina la Yesu, amina.